Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria.
The same Buddhism ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Sasa ndoa zetu kama ilivyo kawaida, huwa nikishapenda nikaenda nikajitambulisha kule, yule bi harusi wanamsindikiza kuja kwangu. Sasa inatokana wanamsindikiza umbali gani? Sasa kuna nyakati anachoka wakati wakitembea. Kumbuka hamna magari kipindi hicho. Hata hii mifumo ya kutumia wanyama kupanda migongoni kwao ni sanaa bunifu, sio uhalisia. Kila mtu alipewa miguu yake. Zipo njia ambazo tumepewa kwa ajili ya safari, ambazo ndo zile tunaposema viseke vilivyosokotwa almaarufu kama ungo, ni moja ya njia ambazo asili walikuwa wakizitumia kwa amani na wema. Tunaposema bwato, kutumia zile mashua ndogo za kuelea kwenye maji bila kutumia mafuta, ni moja ya njia ya asili Mungu katupatia. Kuvuta milima kwa nguvu, kwa uweza na nguvu, uwezo ambao tunaupata kwa wazee, unavuta milima, unatembea kwa mguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, ni nguvu ambao zamani walikuwa wakitumia walio access kwa amani na wema. Ila ukiona upige mazoezi, ulikuwa unaweza kutembea tu kadri ya hitaji lako, kutembea kama kawaida. Kwa hiyo katika kumpeleka bi harusi, mkichoka, bi harusi haruhusiwi kukaa kwenye kichuguu. Ni hadithi iko Bukoba. Siku tukimpata Prince Katega kapo kuja tena kwenye darasa hapa, basi nitamuomba, mtanikumbusha pia atupatie hiyo hadithi ya bibi harusi, kwa nini hakai kwenye kichuguu, maana ni Mhaya na iko kwao na anaijua. Ya, kwa hiyo siku akija mnikumbushe kabisa tena asitukimbie. Ya, bahati nzuri rafiki yangu sana hanaga shida. Ya, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa pia wakinifundisha baadhi ya mengine mengi ambayo mimi nilikuwa sijayafikia. Sasa lengo la hayo yote ni nini? Lengo la hayo yote nilikuwa nikiwaeleza kwamba kumbukeni yale yaliyoandikwa ni visa asili, yani mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Na ndiyo maana unaposikia habari za Suleiman wanaambia hadithi ya mfalme Suleiman, hadithi ya mtume Muhammad, hadithi ya Isa bin Maryam. Hawasemagi ilivyokuwa, yani historia, hawasemi no, ni hadithi. Lakini pia hata ingekuwa ni historia, kumbukeni historia pia kuna historia za ukweli na za uongo, kama walivyotuteka kiakili wakasema kwamba watu walitoka, hasa blacks wa Afrika tulitokana na nyani. Tena hawasemi tu na nyani, tulitokana na nyani kutoka msitu ya Kongo. Sasa bahati nzuri wengine tuna DNA ya Kongo. Hatujawahi kusikia hata siku moja kijiji ambacho watu wote walibadilika, basi hata watano au sita wakabadilika wakawa nyani, wakasema hiki kijiji walikuwa ni nyani, sasa ni watu. Hatujawahi kukiona wala hatujawahi kusikia. Kwa hiyo ile ni historia ya uongo. Na ndio maana nyinyi toka mmeishi kwa karne hizi ambazo wanasema 2021, sidhani kama mliwahi kusikia hata nyani mmoja aliyebadilika akawa mtu. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tulifundishwa uongo. Nyani hakutoka, mtu hakutokana na nyani. Mtu aliumbwa kama mtu kwa ukamilifu wake na akapewa uweza na nguvu kwa ukamilifu wake. Hii tunaposema tulipewa tutawale viumbe wote, ni maneno ya kufikirika. Yaani ni sawa, unaweza ukasema kwamba sisi ndio wanaume, sisi ndio tulioruhusiwa tumiliki hela, kwa hiyo mke akipata kazi, akipata mshahara inabidi akupe. Haiko hivyo. Yeah. Haiko hivyo. We kama unahisi ulipewa utawale viumbe wote, sawa, unaweza ukawatawala na wenyewe wanaweza akakutawala. Mara ngapi tumesikia wanyama wa pori wakilea watoto na wanakuwa kama hii historia ya God. Niliwaambia Mungu sio God kwa Kiingereza. God ina historia yake.
Kuna vitabu vya Vatican what, nimekisahau hicho kitabu, kinaelezea what is God, God ni nani. Na God wanasema ni mama mmoja ambaye alikuwa anakaa kisiwani. Huyo mama alipokuwa anakaa kisiwani alikuwa ni mjamzito. Alipokuwa ni mjamzito, sasa alipofika kule kisiwani ana ujauzito alafu na mbwa. Alienda na mbwa wengi wengi. Sasa katika harakati za kujifungua, na mbwa mwingine alikuwa amejifungua. Yule mbwa alipokuwa amejifungua, basi ndipo akaenda kunyonya yale maziwa ya yule mbwa, kwa sababu yule mama alipojifungua alikufa. Baada ya kuwa amekuzwa na yule mbwa, ndipo yule mbwa akawa anasema this is my dog. Sasa ile dog, hawa ndugu zetu tunasema waangaza nuru au Freemason, huwaga soma yao kama mnavyoona wenzetu wanavyosoma, hawasomagi kwenda hivi, wanasoma kutoka huku kuja huku, sio kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo ile dog ukianzia huku kuja huku inakuwa God. Na ndio maana kuna baadhi ya hoteli hata kwenye Google mkitaka muangalie, na wakati mwingine hata hapa Dar es Salaam na Nairobi pale kuna hoteli moja ilikuwa inafahamika kama Sheraton ambayo sasa hivi inaitwa Serena Hotel. Kwenye mlango ulikuwa unakuta pameandikwa Dog Sinatus. Dog Sinatus. Ukifuatilia hiyo Dog Sinatus, iandike halafu isome kuanzia huku kuja huku, unakuta ni God is Satan. Lakini hizo zote ni lugha za kuwabatilisha tu na kuwapoteza poteza, sio halisi. Maana hakuna shetani. Nilishawataarifu na nilishawapa ushahidi. Hakuna shetani wala hakuna God. There is no God, ila kuna Mungu. Ila kuna Mungu. Ila there is no, yani hakuna kitu kinachoitwa God. God ni neno bunifu. Na wengine wanasema sasa kama hakuna shetani, uovu unatoka wapi? Ubaya unatoka wapi? Kwenye sala yetu pako wazi. Ubaya katika dunia, wema si wote. Wabaya na walioasi tutenge mbali nao. Maana yake ubaya katika hii dunia, wema sio wote. Sasa wale ambao sio wema ni shetani. Ile ni hatua ambayo ni hatua ya ubaya, ila sio shetani. Upo ubaya na wema. Na ndio maana wakati mwingine tulipewa mafunuo na wazee wakatueleza wazi, ubaya katika dunia, wema si wote, wapo wabaya na walioasi, na ndio maana tunaomba tutengwe nao.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.